Hayo yote ni matusi ya mke wa Rayvanny. Yaani katukana sana. Yaani yote haya matusi ya mke wa Rayvanny. Umeona? Yote haya, yote haya. Dada ana matusi jamani. Mpaka jana mimi nimeandika au Fahyma hakuzaliwa kwa sababu hivyo viungo mbalimbali anavyovitaja vya mwili wa mwanadamu. Mpaka unasema huyu vipi huyu? Huyu hajafunzwa, hajafundishwa.
Bana, mimi naitwa Benedict Basil na hii ni Music Zone, niko na KENDRICK Kalisa, mchambuzi kutoka nchini Tanzania, si ndio?
Hey, inakuaje?
Salama kwema kaka.
Shwari kakaangu.
By official saizi tumeitwa mchambuzi, si ndio?
Mi by professional bado ni mtangazaji. Mambo ya uchambuzi ni kitu kimekuja tu. Lakini mi by professional ni journalist kama wewe.
Hivi toka umeanza uchambuzi watu gani wameongezeka, marafiki na maadui?
Wote. Kuna namba kubwa ya marafiki. Mimi nadhani marafiki watu wazuri wameongezeka wengi. Maadui ni wachache. Wapo wanakuja lakini sio wa kudumu. Yaani ni mtu ambaye unamuelezea kitu anakielewa kwa maana tofauti, lakini baadaye akishakielewa anakuwa rafiki yako. Kwa hiyo niko na cycle ya watu ambao wanakuwa maadui lakini baadaye wanakuwa marafiki.
Kwa hiyo unahisi umefurahi zaidi kupata maadui sana kuliko marafiki?
Mi sina maadui. Yaani mimi nina watu ambao tunaeleweshana nao. Kwa mfano ukiangalia hata before Mario alikuwaga na ananimind lakini baadaye alipokuja kujua kwamba jamaa, yani sometime unajua tu lugha ambayo unaweza ukawa umetumia ikawa sio rasmi, lakini kile kitu ambacho unakiwasilisha kikawa kiko poa.
Sawa, unaamini mziki wa bongo unaporomoka kutokana na wasanii kutokuwa waelewa kwenye masuala ambayo mnajaribu kuwaelewesha? Ama unaamini kwamba mziki wa bongo unaporomoka kwa sababu ya uvivu wa kufikiria wao wenyewe?
Of course, kwanza muziki unashuka kwa vitu vingi sana. Yaani unajua jana mimi nilikuwa nimekaa ndani kwangu, nikawa nafuatilia playlist, yani nikawa nasikiliza, nadhani niposti status, nikawa naangalia playlist ya wasanii wa zamani kina Lady Jaydee. Kuna baadhi ya ngoma nili screenshot nikawa nimeposti WhatsApp status. Mimi nadhani zamani sijui wasanii walikuwa wanatumia nini kuandika nyimbo zao kiukweli. Zamani mtu ulikuwa ukisikia anaandika nyimbo ya mapenzi, anaandika kweli mapenzi, yani vitu vinaeleweka. Hakuna tusi utasikia, hakuna kitu chochote kibaya utasikia. Lakini sasa hivi mtu akiandika wimbo wa mapenzi, kuna lugha ambazo sio rasmi mtu anaingizia, which is hizo lugha huwezi kusikiliza kama uko na mtu ambaye unamheshimu. Kwa mimi nafikiri hicho ni kitu ambacho kinawapunguzia credibility kwa sasa hivi wasanii wetu. Creativity zipo tena noma. Ujue wasanii wa sasa hivi wana creativity kuliko wasanii wa zamani. Shida tu globalization. Yaani globalization imeongezeka, watu wamejiongeza. Yaani unajua ile naitaga overdose. Yaani sana doctor akwambie kidonge moja mara mbili, alafu ufanye moja mara nne kwa siku moja, lazima utajiua. Ndo kitu ambacho kinakuja kuwakumba wasanii wetu. Wana creativity nzuri, wanafikiria zaidi, lakini uwasilishaji wao, dhamira zao, nyimbo zao kwa watu ndo tatizo.
Okay. Sawa sawa, umeeleza kwa undani zaidi ya kwa kutofautisha muziki wa zamani na wa sasa ambao tulipo pia. Pengine ndio sababu kubwa iliyofanya tupate wachambuzi kwa ajili ya kutuelewesha na kutuelimisha pia, si ndio?
Of course, kwanza kuwepo kwa wachambuzi, wasanii wanatakiwa wajivunie sana. Wasanii yani wanatakiwa wajipongeze ingizo la wachambuzi Bongo. Cha kwanza sana kimesaidia kushape muziki. Sasa hivi kabla msanii hajatoa wimbo anamfikiria Mr. Pimbi. Yaani kwamba sawa anakuja na project yangu hii, Pimbi atasemaje? Msanii kabla hajawaza kushuti video ya milioni 1 anamfikiria Kendrick. Hii video itakuwa na ukungu. Msanii kabla hajafikiria kufanya vitu ambavyo sio kwenye video yake au kwenye project yake, anamfikiria Suma Mnazaleti, Armando na wengine. Kuna kitu kimeongezeka sana. Kuna kitu kimeongezeka. Yaani hata msanii yani anaangalia kwanza kitu chake. Je, hichi kikienda kiko sawa? Tofauti na zamani, no one ambaye alikuwa anajaji. Hii issue ya uchambuzi Wamefanya watu wengi sana, na wamefanya kina Brother Sky, Sky wamefanya kina Mido Simba, lakini the way jinsi ambavyo wao walikuwa na represent, wao walikuwa wanaongelea vitu positive tu. Yaani Brother Sky alikuwa hana uwezo wa kukaa na kusema kwamba video ya mtu fulani ni low budget, video ya mtu fulani sio nzuri, video ya mtu fulani kuna dada hakutakiwa kuvaa mavazi yale. Kulikuwa hakuna wachambuzi wa hivyo. Yaani wao walikuwa wanazungumzia tu in general, video kali, video hata kama sio kali, kwa sababu labda pengine ya heshima juu ya hao watu. Sasa sisi tupo kwa ajili ya kuishape bana. Yule video vixen kwenye nyimbo ya Ibra hakuwa sawa, ile sio nguo, ile sio nguo ambayo mimi naweza nikaa nikaangalia na mzazi wangu. Yaani niko free kuzungumza ukweli kwamba hichi kitu sio sawa. Hii show ya Diamond Mwanza ni mbovu, unaelewa? Yaani mtu unakuwa uko free. Huo ni mfano jamani, sijasema kwamba show aliyofanya ni mbovu. Yaani mtu unakuwa upo free kwamba sound check ya Alikiba Mwanza haikuwa poa. Rayvanny alizingua kugombana Shinyanga Nandy Festival. Yaani tunakuwa tuko free. Mean that msanii kama alifanya kile kitu kwa bahati mbaya, nimekuja kumsemea kwa jamii, jamii imemchukulia tofauti, next time hawezi kufanya. Kwa hiyo wasanii wajivunie sana uwepo wetu sisi, kama Diamond alivyosema. Unajua Diamond kipindi wachambuzi tu wameanza kuingia, Diamond alimwambia Lil Ommy kupitia kile kipindi chao, akamwambia uwepo wa wachambuzi umekuja kuongeza kitu kikubwa sana, na hakuna mtu tu brother ambaye anaweza akaja akaamka asubuhi akaanza kusema Manara TV ni media mbovu, si unaelewa, labda Music One nini hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama yaani, lazima mtu kuwe tu kuna sababu, yaani uwe na sababu kwamba kwa nini niseme nyimbo ya Rayvanny ni mbovu, kwa nini niseme nyimbo ya Marioo ni mbovu, kwa nini niseme nyimbo ya Billnass na mke wake ni nzuri. Lazima kuwe na sababu. Afu hizi issue ni issue za kimitazamo, sio kwamba brother wewe utakachokisema kwamba ndio uhalisia. Hapana, wewe mtazamo wako umekuja umeona kwamba pale haikutakiwa kuwa hivi. Yeah. Sasa inategemea unawasilisha kwa aina ya lugha gani ya.
Watu wanachukulia kwamba wachambuzi wa siku hizi mmekuja lakini mnalipwa ili mkosoe nyimbo fulani, muipandishe nyimbo fulani, muiweke trend nyimbo fulani, na ndiyo maana kuna watu mnawakosoa sana kuliko wengine. Hilo ndilo ambalo linajaribu kuzungumzwa. Hivi lina ukweli ndani yake?
Kulipwa, mimi binafsi sijawahi kulipwa. Yaani kulipwa, mimi binafsi sijawahi kulipwa. Lakini mimi kuna mfano jamani nishawahi kutolea. Hivi unaposema kwamba Happy ya Diamond kali, Diamond akapenda akikutumia hela unakataa? Yaani wewe umekaa, yani umeamka zako hivi, yani una mawasiliano na Diamond, hujafanya mawasiliano naye, yani upo tu, umeamka asubuhi umetoa mtazamo wako bana, Happy ya Diamond kali, kuna budget kubwa imetumika pale, oha Jux kaua kwenye Ikwechi, sijui Ikwechi, dance style kali, ile nyimbo imeenda mbali noma, Jux na Diamond noma, wamependa African Boy na Simba hawa wamependa. Mdogo wangu mambo shwari kama kaa wa hiyo hapo bana. Pooza kidogo, unakataje? Kwa sababu brother, gift haikataliwi na gift sio kitu kibaya. Yaani ni kama mimi tu hapa niamke asubuhi nikute Kendrick mtangazaji mkali, nione huyu mbona kanisifia huyu. Mdogo wangu hebu tuma nikutumie bando kwanza. Kuna kitu kibaya? Hamna ubaya, lakini sio rasmi. Mimi sidhani kama kuna mchambuzi analipwa. Sidhani kama kuna mchambuzi analipwa. Mtu kama anaamua kumtumia mchambuzi, si ndio, kwenye project yake, ni namna ambavyo anaamua yeye kufanya promotion. Kuna promotion za aina nyingi, si umeelewa? Zamani watu walikuwa wanalipwa ma DJs, DJ walikuwa wanalipwa, si ndio? Achana dancers walikuwa wanalipwa sana, ma TikToker walikuwa wanalipwa sana. Hasa kama mchambuzi naye sasa hivi amekuja ametengeneza njia yake, kama ana deserve kupata chochote kitu, kwa nini asipate? Kwa hiyo msanii sijui kama kuna wasanii wanalipa hela, lakini kama msanii anapokuja kumpa hela mchambuzi kwamba bane, ongelea kitu changu. Kwa mfano mimi Billnass aishai kunipa hela. Billnass aishai kunipa hela kama mdogo wake tu. Afu kesho hajaniambia kama anatoa wimbo. Kesho yake akatoa wimbo, ilikuwa freestyle. Kaambia bana bro, freestyle kali lakini Ulivyotudisi tu wimbo mbovu. Sasa alisema Bongo ukikosa kazi unaweza tu kuwa mchambuzi. Yaani nikamwambia freestyle kali, lakini hapo wimbo ushakuwa mbovu. Nani brother yangu na nini na nini na nini, na alinipa hela kwenye vitu vingine, sio hata hivyo vitu vya uchambuzi. Kwa hiyo hizi issue za kimitazamo sidhani kama mtu analipwa. Alafu hata wewe unaweza kuwa mchambuzi. Kwani mchambuzi ni nani? Mchambuzi ni mtu wa maoni brother. Yaani uchambuzi is just opinion. Yaani wewe kitu unakiona kwenye mtazamo gani ndio uchambuzi. Yaani sio kwamba uchambuzi eti ni no, wewe mwenyewe unaweza kuwa mchambuzi. Unaweza ukachambua kitu chochote. Mimi sijui mambo ya mpira. Naweza nikaangalia game ya Argentina na Ufaransa, Messi alicheza vibaya. Siliona? Mtazamo wangu alicheza vibaya. Kuna watu waliona alicheza vizuri. Kwa hiyo hizi issue za uchambuzi ni mitazamo, lakini ukiniambia kwamba kuna wachambuzi wanalipwa kwa sababu ya issue fulani, mimi sijathibitisha kwa sababu mimi sijawahi kulipwa.
Sawa, Tanzania tuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri pia. Na nahisi pengine pia watakuwa kwenye hatua moja ama nyingine walishawahi kukufuata na kukwambia kwamba kaka, unaonaje kabla sijatoa kazi ya kupatie kazi na uiangalie.
Noma. Noma.
Ulishawahi kutokea hiyo?
Wapo wengi sana. Kakaangu Dulla Makabila mtu sana. Yaani mimi sikufichi, na wasanii kama wangekuwa wana roho au wana hiyo spirit kama baadhi ya wasanii kama Dulla Makabila, nafikiri industry ingekuwa mbali sana. Bro, mimi sikufichi. Ukitaka kujua madhaifu ya kitu excuse. Ukitaka kujua madhaifu ya kitu uwe nacho mbali. Ila kitu kama unakicheza huwezi jua brother. Yaani huwezi jua kwamba mimi nakosea wapi. Wapo wasanii wengi sana. Napenda sana kakaangu Stukiz, one of the best producer. Hivi karibuni anakuja sasa sijui nikisema nitakuwa nakosea kwa sababu mwenyewe hajawahi kusema popote. Kuna kitu Stukiz ana introduce hivi karibuni. Mimi nani? Mimi najua muziki kuliko Stukiz, lakini Stukiz ananiambia mdogo wangu njoo, njoo studio. Angalia hichi kitu unakionaje? Mimi nikawa mimi sio mjuaji sana. Nikamwambia tu oh, hii noma, hii noma kuliko hii, hii noma kuliko hii. Hivi inaweza ika ya kwanza kuliko hii. Yaani na mimi nilitoa mawazo yangu. Sio kwamba eti nilienda pale kushape nilitoa mawazo yangu ambayo alikuwa sahihi. Mfano, wimbo wa EP ya Mario. Mimi nimeisikia EP ya Mario kabla EP haijatoka. Sio eti kwamba ni special. Sio special. Yaani ilitokea, sio kwamba alinipigia simu kama zombie eti njoo usikilize. Ilitokea niko somewhere, nikasikia mawe. Hili jiwe kali. Nikashauri hili jiwe liende kama yani nyimbo, yani ijitegemee Mombasa. Mombasa imeenda imekuwa ngoma kali. Kwa kuna vimawazo vile vimawazo unatoa vile kwamba oya hichi kikae hivi, hichi kikae hivi. Dulla Makabila atafanikiwa sana. Dulla Makabila naye ni mmoja kati ya wasanii hao ninaowazungumzia. Dulla anaweza akafanya nyimbo tu akutumia. Oya, sikiliza hii. Na Dulla utakachomwambia ndio hivyo. Yaani Dulla ukimwambia brother, oya Dulla ni mtu anasikiliza sana. Yaani Dulla mtu anasikiliza sana. Yaani namwombea Mwenyezi Mungu. Yaani Dulla ni mtu ambaye yani Dulla anajua muziki kuliko mimi. Kwa nini Dulla ananishirikisha mimi kwenye vitu vyake? Dulla anaweza kumwambia oya nataka kwenda airport. Oya, lakini hapa mimi na viatu viwili. Hichi naona miayusho, hichi vipi? Anamwambia Dulla, hadi mimi sio mtu wa outfit. Wewe ni shauri tu. Si unaelewa? Dulla mtu wa hivyo. Kwa kama wasanii pia watazingatia hivyo, nafikiri game itakuwa sehemu nzuri sana. Unajua kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana jicho la kuona. Yaani kuna mtu KENDRICK hiyo kofia ulovaa na shati havifanani. Lakini mwingine anakuambia mbona ina nyekundu kwa hapa fresh vaa na nini ukivaa inakuwa iko poa. Kwa hivyo wasanii wa sio lazima tu wachambuzi. Hata ndugu zao watu wao wa karibu wanaojua muziki zaidi na zaidi. Wao wana tabia tu hakuna kuwasikilizisha project bana, sikiza project yangu hii unaonaje? Hii bana nimtoe pattern, nimuingize sergeant. Hii ni hivyo unapata mawazo mazuri.
Moja kati ya comment uliowahi kuitoa na ikaweka hit kubwa sana kwenye social media inamhusisha bwana Rayvanny, Vanny Boy toka Mbeya. Sasa familia ya bibi na bwana Vanny Boy Feima pia akihusishwa ndani wamekujia juu. Nataka uichambue kauli yako ya kusema Rayvanny anashuka kimuziki. Unahisi ni nini? Kwa sababu nimesoma comment yako, amesema kama uchawi anao pia, asema waganga anao pia, na nguvu anazo pia, na ni star pia, na ana pesa anazo. Wewe unahisi nini hasa kinachomfanya aporomoke?
Kwanza mimi ni shabiki mkubwa sana wa Rayvanny. Mimi ni aina ya watu ambao wale watu unaowakubali siku zote napenda wawe pale. Yaani hata wewe si mtangazaji mkali, siku nisipokuona nakwambia, "Ah brother, vipi, uko wapi?" Kwa sababu unapenda kutazama vitu vyako unavyovifanya. Napenda kwa upande mwingine huku kwa Rayvanny, napenda kumsikiliza sana Rayvanny. Rayvanny ni msanii, mimi kwangu ni msanii pendwa yani. Ni mmoja kati ya wale mastaa wakubwa sana pale, wenye heshima kubwa na wanafanya vitu vikubwa sana kwenye industry hapa Tanzania. Yaani utake usitake, yani Rayvanny ni noma brother. Kwa sababu Rayvanny amefanya vitu vingi vingi ambavyo hata wasanii ambao kila siku tunakaa tunawazungumzia fulani kafanya hivi, hawajafika brother hata robo. Rayvanny kafanya vitu vingi sana, mabiti. Rayvanny kakanyaga mastage ambao wasanii wetu hawajafika. Rayvanny yani wewe Rayvanny utamzungumzia vipi? Rayvanny kafanya vitu vingi, lakini uhalisia Rayvanny yule ambaye namzungumzia hapo, nimemaliza kumzungumzia kwamba Rayvanny kafanya vitu vingi, huyo Rayvanny hatuna. Rayvanny huyo hayupo. Rayvanny aliyopo sasa hivi ni Rayvanny anayezurura tu. Rayvanny ameenda huko, ameenda huku, mbona unamuona kaenda Dubai, kaenda chakatuchaka, kaenda wapi? Yaani ni Rayvanny ambaye hana strategic, hana mipango. I don't know zamani alikuwa anatumia nini kwenye okay. Zamani ilikuwa record label WCB. Walikuwa wanamshape. I don't know sasa hivi ni what's happened, kitu gani kimetokea? Na tatizo kubwa la wasanii, tatizo kubwa sana la wasanii, kwa nini wanashuka? Management. Wakati Rayvanny yuko WCB, kuna terms Rayvanny alikuwa nazo pale brother. Yaani kuna terms mimi mkataba wake sijauona, lakini niko na watu wa karibu wa pale kwenye hivi baadhi ya vitu vya kwenye mikataba, just a story, watu wanaongea. WCB ulikuwa huruhusiwi. Sasa nakupa hii, mtangazaji wa Wasafi FM haruhusiwi kuonekana kila sehemu brother. Chukua hiyo. Yaani Mchaga, umemwona Mchaga uji? Sio kila sehemu wewe utamkuta tu. Yaani wana nini, wana miiko yao kwamba oya nenda hii. Wewe sikumkuta mtangazaji wa Wasafi kwenye tangazo la Voda na hajalipwa. Sio kwa sababu eti mimi naenda tu kwa sababu pale kuna strategic. Ndio kinachotokea kwa wasanii. Waliwekewa vikwazo vikubwa. Harmonize ashai kutozwa dola 5,000. Dola 5,000 brother, unajua milioni 14 15 hiyo.
Wakati yuko Wasafi.
Wakati yuko Wasafi ameenda msibani kwa marehemu Ruge Mutahaba. Just imagine. Dola 5,000 hapo sasa kama milioni 14 15. Bana wewe umetoka, soma makubaliano yetu. Chanzo cha nani kuondoka WCB unakijua? Cha nani? Cha Qboy.
Kibo hapana.
Qboy alichukua gari ya Simba akaenda nayo McJuice. Si unaelewa? Akaenda nayo McJuice, McJuice akashoot. Gari ya Simba bro, hiyo biashara. Si unaelewa? Ni vitu vidogo tu, yani kwa mfano mimi nichukue gari ya mzee wangu Manara Elibuga. Mimi sinaona ni vitu vidogo kwa Elibuga. Elibuga wani pale imeandikwa pale V8 yake ile, si V8 si Prado ile imeandikwa Elibuga wani. Inaonekana yupo kwenye mgahawa hapo wa 1500. Mimi si nimeenda nayo mimi. Unashusha brandi, mtu anakuja tu Elibuga mgahawa Bukujero. Kwa Wasafi kuna namna ambavyo iliwashape wasanii wao wakawa na akili timamu. This time wasanii wako na wanajisimamia wao. Yaani unakuta msanii ana meneja. Eti msanii ana meneja lakini kila kitu anapanga yeye. Yaani msanii kama amelala asipoamka hamna kitu chochote kinachoendelea. Na anakwambia na meneja, ongea na meneja wangu, meneja hewa, meneja hana uwezo wa kumwambia kitu chochote. Yaani msanii ana uwezo wa kumpelekea moto meneja. Yaani kama mwanae. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinawaferisha. Rayvanny jana pia nimemshauri akae atengeneze strategic, atengeneze watu sahihi, watu ambao wanaweza wakamshape, atakiwa atengeneze watu ambao wanaweza wakamwambia ukweli kwamba brother, unakosea bana, this is not good, usifanye hivi, fanya hichi.
Sasa yuko na kina Mzava ambao noma noma noma,
Meneja mwenyewe chao.
yani noma, yani Mzava hana uwezo, hana chochote cha kumwambia Rayvanny. Yani kila kitu noma noma. Msanii hawezi kuendelea.
Sawa, mke wake amekujia juu sana. Unahisi ni haki kiasi hicho cha au pia ndio hiyo mipaka ambayo Rayvanny hakuiweka vizuri mpaka inaingiliwa na familia sasa kwenye muziki na watu wengine kuto kukushauri na kukupa ushauri kama huo?
Kwanza bana, mambo kwa ushahidi. Dada yangu Mama Martha anasemaga, umeona hizi zote? Hayo yote ni matusi ya mke wa Rayvanny. Yaani katukana sana. Yaani yote haya matusi ya mke wa Rayvanny. Umeona? Yote haya, yote haya. Si unaelewa? Hapa labda ni mshauri. Sorry. Hapa labda sasa ni mshauri mke wa Rayvanny. Cha kwanza naamini sijui namzidi. Maana yule naye mdogo mdogo sana yule. Yule anaweza nikaa namzidi yule. Yule miaka 28 kweli amefikisha miaka 27.
Fahyma. Fahyma atakuwa hajafikisha miaka 27, 28.
Sijui. Sijui, nashindwa ni mshauri kama mdogo wangu au dada yangu. Yaani nashindwa, lakini ngoja ni mshauri tu general. Yaani the way jinsi ambavyo watu wanamchukulia Fahyma kwenye jamii na Fahyma mwenyewe. Vitu viwili tofauti. Dada ana matusi jamani. Mpaka jana mimi nimeandika au Fahyma hakuzaliwa kwa sababu hivyo viungo mbalimbali anavyovitaja vya mwili wa mwanadamu. Mpaka unasema huyu vipi huyu? Huyu hajafunzwa, hajafundishwa. Kanitukana matusi mengi sana dada yangu Fahyma.
Uoni.
Kanitukana matusi mengi, lakini jana nimemfundisha kwa vitendo. Licha ya matusi yote Fahyma alotukana, mimi hakuna brother, unaweza kashuti matusi. Matusi yalikuwa mengi. Matusi ni mengi sana sana kuliko maongezi. Jana licha ya matusi yake yote alonitukana, hakuna sehemu moja nimemtukana hata mpumbavu, ambalo ni kwenye jamii ni tusi la kawaida. Mpumbavu si mtu ambaye hajaelimika, hana ufahamu juu ya kitu fulani. Hata hilo mimi sijamtukana, na labda wewe uwe shahidi. Sumeona kanitukana matusi mengi, mimi tunamwombea Mungu Rayvanny afanye vizuri, tumsifu, wala hakuna mtu anayemwombea mabaya. Ngoja, ngoja hapo, ngoja. Wewe nini ungekuwa na nini nini nini? Umeona hiyo? Mimi nikaja nikamwandikia, da, nimecheka sana kwa sauti, dada yangu punguza matusi.
Yaani yote yote bado kamuita dada yangu.
Umeona? Kaja huko katukana katukana, nikamwambia wewe umewahi kunisikia mimi namzungumzia vibaya Rayvanny? Ya kwake yeye si nani? Si somi kwa sababu yana hatari. Haya, unakuja hapa wewe ni una utakuja utafii na nini na nini, utafinywa sijui na nini. Umeona? Umeona? Lakini hakuna sehemu yoyote hata yani hata nimemjibu vibaya. Baadaye yeye mwenyewe akajistukia.
Una sio
Naomba unisamehe kakaangu, matusi nimepanic na nini. Nikamwandikiaje hapa? Nikamwambia no hard feeling, mi najua. Umeona, kaniandikia dua mbaya. Na kusomea hii dua, yani dua mbaya sasa, yani hii dua mbaya.
kuombea wewe.
Kaniombea, kaniambiaje? Kwa ulichokiandika leo ili kuzidisha na kudumisha kampeni zenu, haki Mwenyezi Mungu atalaani kizazi chako chote.
Yeah.
Mafanikio utayapata kwa shida sana. Si ndio? Mungu yupo hapa, labda nife, lakini tutashuhudia mateso yako, mpuzi mmoja wewe. Hiyo ya kawaida nimeisema. Hizo 200 300 ndo zinakufanya uchafue watu. Si unaelewa? Licha matusi yote mimi nikamwandikiaje? Kama nimelipwa na watu basi Mungu apokee dua yako, si ndio? Na kama sijalipwa, Mungu akufanye nini wewe kupitia dua yako ulioniombea? Yaani kama kweli mimi, kwa sababu huyu yani hapa mimi hapa makavu. Huyu anasema mimi nimelipwa na Simba. Si unaelewa?
True, ndio anavyosema.
Huyu anadai mimi nimelipwa na Simba nimchafue. Si ndio? Mimi nikamwambia kama Diamond hajanituma mimi, kama Diamond kanituma sawa, nife kwa mateso kama unavyosema wewe, kizazi changu chote kihangaike kwa umaskini, si ndio? Kama Diamond hajanituma na wewe hii dua ikurudie. Yani Mungu afanye nini kupitia hii dua yako ikurudie? Hajanijibu.
Yaani wewe umetia kwanza umempa msamaha kwa sababu umehisi alichokisema ni kikubwa sana.
Brother, haya ni umeona, haya ni maneno, lakini haya ni maneno, hakuna sehemu yote yameandikwa kama ni dua.
Je, Mungu amfanyie nini yeye sasa?
Lakini wewe unasoma. Yaani mtu, yani vikweli kisa kusema Rayvanny kashuka unaniambia eti kwamba eti Mungu akitie laana kizazi changu chote. Jamani, kisa kusema Rayvanny ameshuka kimziki, tena sio kwa nia mbaya, kwa kumshauri, kwa kumpenda, kwa kumsaidia.
Tena kwa kumsaidia,
Mimi by the way simsaidii, mimi namshauri kwamba bana, hichi kitu kiangalie, hakiko sawa. Ukileta masiara utakuwa dudu baya, tutakupoteza.
tumekupoteza,
Unakuja kuniambia kwamba kizazi changu. Of course katika matusi yake yote, ili ndio tusi ambayo mimi nimelibeba, kwa sababu yani ni tusi ambalo achana na matusi ya nguoni ya kutaja viungo vya mume wake, kiungo chake mwenyewe kakitaja mara nyingi, kataja makalio ya watoto wadogo kayataja sana huko, si ndio? Ukiachana na hayo yote, kitu pekee ambacho mimi nimekisoma kikaniuma na mimi ni hii message. Wewe huwezi kuniambia eti kizazi changu chote eti mimi kilaanike eti kwa lipi, kwa kitu gani?
kilaanike
Kwanza yeye ni nani? Yeye ni mamangu. Mamangu mzazi hajawahi kunitamkia hayo maneno.
kwa lipi?
Na mamangu mzazi ndo nishamkwaza kweli kweli, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa sitaki kusoma. Ndo mamangu anasema labda nimelipa hela zangu nyingi na hutaki kusoma. Kidogo inakuja haya, huyo dada ambaye mimi namzidi umri anaweza kunipa laana mimi? Na laana gani? Afu laana kwa kitu hata ambacho sio kweli. Mimi sijatumwa na Simba. Yaani message yangu very clear. Kama nimetumwa na Simba, hapa hapa naongea narudia, kama Simba kanitumia mimi message bana, mchafue Rayvanny, kweli dua ya Faima ipitishwe, ya Arabi ipitishe. Na kama sijatumwa na Simba, sasa mimi kumwombea mabaya kina Jaden watoto wadogo, nikaiwaombea mabaya na Rayvanny kwamba kizazi chao kipitie shida, yani naona noma.
Sio.
Yani mimi mwenyewe nimeshindwa kutamka, yani kurudisha tu kama alichokisema yeye, mimi nimeshindwa kwa uzito wa maneno ambayo ameongea. Mimi siwezi kuyatamka hayo maneno, ni makubwa, siyawezi, ila yeye kayatamka.
Unahisi, ndio maana nikauliza mwanzo, unahisi Rayvanny ameshindwa kuweka mipaka yake ya kimuziki na familia?
Sasa Rayvanny kuna leo asubuhi kuna nimeona kuna sehemu kaandika nikajua Rayvanny anamuentertain sana mwanamke. Yaani mwanamke anachokifanya Rayvanny anampa bichwa. Leo Rayvanny alipost video kama ananyweshwa juice, I don't know ni juice au ni maji au ni alcohol na nini, mimi sijui.
Yes.
Ilikuwa inaonekana kama nje ya nchi hivi. Sasa kaposti pale nini kwamba anadekezwa, kaeka nyimbo ya Mzee Yusufu, nadekezwa na nini. Of course ni mapenzi yao, sio kitu kibaya. Ukija kwenye comment kuna dada alimwambia bana, mshape mwanamke wako anatukana sana. Rayvanny akasemaje? We muache, kama huamini niguse uone moto wake.
Alisema mwache, mguse uone moto.
Niguse uone moto. Yaani kwamba ni anamuentertain dada. Yaani kwamba anachotukana na nini. Na mimi muona haya matusi mimi ninayo, wala hata sikutaka kuyaposti kwa sababu kwanza yanamdhalilisha yeye. Mimi namuonaga mshua yule demu. Namuona yule demu mshua. Kumbe yani ni Ashura wabuza tu, yani ni Ashura kiuno, yani ni dada mmoja cha usiku fulani, yani majina yale mabovu ya Uswahilini ndio yule dada ana deserve kuwa nayo.
Cha usiku.
Mpaka nikashangaa, siwezi kupost hata yule Bongo Trending, ile gospel page ile post. Sikuwa nimemtumia mimi, wallahi billahi, Mwenyezi Mungu shahidi. Kuna mtu aliniambia, rafiki yangu, oya, yule demu kakutukanaje? Basi nikapata wazo pia la kuscreenshot. Nika screenshot nikamtumia yule mwanangu. Yule mwanangu ndo kampelekea Bongo Trend. Kwa hiyo mimi kabla ninajibizana na Faima ku scroll ndo nakutana na Bongo Trend ka post yale matusi. Pale pale kwenye comment nikamwambia, umeyatoa wapi? Mimi mbona sijakutumia? Ila mimi nilimtumia mwanangu, mwanangu pia naye kanikosea. Siwezi kumtaja nani. Ni kwenye hawa wachambuzi hao. Akanikosea kwa sababu unajua vile vitu ni privacy. Mimi sijataka kupost. Mario alishawahi kunitukana, alishawahi kunitukana tusi moja hivi. Nikafikiria ili ni posti. Lakini nikaona hii nitamshushia credibility mwenyewe. Yaani heshima yake nitaipunguza. Mimi sina cha kupoteza brother. Mimi napoteza nini? Mimi sio mheshimiwa diwani, mimi sio msemaji wa timu za taifa Tanzania. Yaani mimi sio Haji Sunday Manara. Sina cha kupoteza brother.
Yani napoteza nini mimi? Lakini sometimes unaangalia tu heshima. Heshima kwenye jamii. Mi waziri kanifollow bro. Waziri nani? Mwigulu. Kanifollow. Asa napostije matusi. Mama Gwajima kanifollow. Napostije matusi. Na watu wengi na Diamond, kina Manara. Sio kwa sababu naonana nao kila siku eti kwamba ndo eti nichukulie poa ati bosi, na heshima yake. Afu pia mimi nipo kwake. Yaani mimi ujue nitakapoleta miayusho sio mimi tu peke yangu nachafuka. Pia hata bosi wangu heshima yake, status yake inachafuka. Leo hii mtangazaji wa Manara TV alawitiwa.
Aya.
Mtangazaji wa Manara TV, mtangazaji wa
Alawitiwa. Manara.
si unaelewa? Kwa hiyo hivi vitu kabla mtu hujaongea kitu hujafanyaje, angalia brother, unashusha heshima, status za mabosi wako unaziharibu, sio nzuri.
Sio nzuri.
Kwa hiyo hata udem nimeona kama karibu reputation ya Rayvanny kwangu mimi. Nimeona mbona kama Rayvanny yuko na mwanamke ambaye ana heshima. Afu Faima akumbukwe kuna kuachwa.
Anadekezwa ndoa kali.
Aye walikuwepo, kwani yule ndo mwanamke wa kwanza wa Rayvanny? Rayvanny alikuwa na wanawake wengi kabla yake na walimpambania hivyo hivyo. Kwa hiyo anapokuwa anaongea vitu aangalie kesho yake.
Hamna, pengine pia ameiona ni haki yake kwa sababu anaona unaharibu ugali wa Jaden.
Kuharibu ugali wa jadi.
Unaharibu ugali wa mwanae. Yaani sasa kama baba yake anapambana kwa sababu ya afu wewe unamchafua.
Ngoja nikuoneshe kitu. Ndio maana mimi nakwambia Rayvanny mimi kwangu ni mtu mzuri sana. Mmoja kati ya wasanii ambao nimegombana naye mara nyingi kwenye maisha yangu, nimegombana naye mara nyingi sana ni Rayvanny. Umeona? Hapa tumecheka kwa bahati. Hapa umeona Rayvanny hapa kacheka. Hii bahati. Yaani mimi na Rayvanny kuna vitu au ameshaviachieve nini? Naona sio ka viachieve sijui. Naona ka viachieve achieve, lakini mimi sasa yeye achieve tu, mimi sinavyo. Mimi ninavyo. Sio. Sio. Yeye achieve tu. Mimi hivyo vitu ninavyo. Kwa hiyo mmoja kati ya wasanii ambao nimegombana nao mara nyingi ni Rayvanny, lakini hajawahi kunitukana mimi. Hajawahi kunitukana, kunitumia matusi, sijui hajawahi. Chui hajawahi. Lakini kwa nini mwanamke wake? Kwa nini mwanamke wake? Chui mimi hajawahi kuniona. Kaachieve, umeona yote.
Kaachieve, imebaki tu kwako yani.
Imebaki za kwangu tu mimi za, yaani umeona mimi yeye anazojielezea zote si kazifanyaje. Si umeelewa? Lakini Rayvanny hajawahi kunitukana mimi. Yeye hata kuniambia, hata kunitukania hata mama yangu Rayvanny hajawahi. Kwa nini mwanamke wake? Mimi nimemsamehe. Na jana nilimwambia kabisa, mimi Faima nimekusamehe. Ni hasira, nimekusamehe. Mimi nimemsamehe.
Sawa, ukiambiwa utaje wasanii watano ambao unaona mara zote huwa wanapokea ushauri kama ambavyo wanashauri pia. Rayvanny utamweka namba ngapi au hayupo kabisa?
Kwanza wasanii wengi hawapendi ushauri.
Wasanii wengi hawapendi ushauri.
Hawapendi ushauri.
Sio Rayvanny peke yake tu.
Msanii wa kwanza anayependa ushauri, wa kwanza Diamond. Msanii wa kwanza anayependa ushauri Diamond. Msanii wa pili anayependa ushauri Mbosso. Msanii wa tatu anayependa ushauri Marioo. Msanii wa nne anayependa ushauri Dulla Makabila. Makabila anapenda sana ushauri. Msanii wa tano anayependa ushauri Jinako. Yaani wewe hapo uniambie tu idadi wangapi, nikutajie wangapi. Lakini wapo, ila wengi hawapendi ushauri. Wasanii wengi hawapendi ushauri.
Sijui kama nimekosea, kuna koti moja uliiposti pia. Kama sijakosea vibaya pia imeeleza wazi kwamba Harmonize naye anaonekana bado kuna vitu vinamsumbua kwenye muziki yake.
Harmonize ni msanii mzuri sana brother. Yaani ni kama uongee mambo yako afu ache kutaja mafanikio ya Rayvanny. Yaani uzungumzie mziki na mafanikio yake afu usimweke Rayvanny.
Ni sawa kwa Harmonize. Harmonize ni msanii mzuri sana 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 sana, ila naye ndo yale yale tunakwambia.
Sema uliandika mapenzi yanampoteza.
Ukiachana na mapenzi, Harmonize management pia inamwangusha. Yaani kuna Harmonize kama watatu hivi, kama unamfahamu vizuri Harmonize. Kuna kama Harmonize watatu hivi. Una view wanakuwa na tabia tofauti tofauti. Kuna kama Harmonize watatu hivi. Kuna Harmonize wa WCB ambaye alikuwa amenyooka, anafanya kazi kwa misingi. Kuna Harmonize wa Jembe ni Jembe ambaye pia alikuwa anafanya kazi kwa misingi. Alafu kuna huyu Harmonize ambaye ana uwezo wa kujiamulia chochote anachokitaka, ana uwezo wa kuongea chochote anachokitaka, ana uwezo wa kumtukana mtu yoyote. Ndio kuna huyu Harmonize. Yote nini? Misingi. Kwa sababu yeye Harmonize ndo bosi, yeye ndo manager, yeye ndo msanii, yeye ndo mmiliki wa lebo, yeye ndo kila kitu. Unamwambia nini? Hela anazo yeye, unamwambia nini? Kwa kuna Harmonize watatu tangu Harmonize ametoka. Yaani ukimtoa Rajabu kuna Harmonize watatu. Huyu Harmonize wa sasa hivi ndo Harmonize ambaye ameharibikiwa. Kwa sababu kwanza hana ushauri, hasikizi ushauri wa mtu yoyote. Sio kwamba ni msanii mbaya, sio msanii mbaya, lakini ameamua yeye kufanya anavyovitaka yeye. Lakini zamani alikuwa yuko sehemu, ambia bana hichi kitu unakosea. Juzi kasema kwamba mwanamke wake amheshimu, sio kitu kibaya. Pengine ni kitu ambacho kilikuwa kinamuuma rohoni siku nyingi.
Sasa hivi kaamua kuongea.
Sasa hivi kaamua kuongea, sio kitu kibaya, lakini unatengeneza mitazamo gani kwa watu? Yaani mimi nilivyokuwa namwangalia Kajala na Harmonize, mimi nilikuwa naona kama Harmonize ni mwanaume anasimama kama baba, Kajala anasimama kama mama. Lakini tangu aseme ile kauli yake kwamba Kajala ni heshimu, kuna vitu navifikiria vingi tu vinakuja akilini kwamba huyu mwanamke anamfanyaga nini?
Anamcontrol.
Pengine labda kuna muda anataka kutoka, Harmonize anakataa, anamwambia wewe huniambii kitu, mimi natoka. Lakini kabla hajaongea hiyo kauli, nilikuwa nikikaa hivi naona Harmonize vile alivyo, Kajala mpinge asi. Si umeelewa? Yaani kawapa maswali. Kwa hiyo labda pengine kama angekuwa na washauri wazuri, hicho kitu asingekiongea. Yaani asingeongea.
Sisi tumeanza kuongea, kitu pekee ambacho nahisi unakilalamikia zaidi ni management za wasanii zimekuwa mbovu sana siku hizi, kwa kutokana na kwamba promoter, manager na kila mtu, hakuna mwenye sauti ya kuweza kumkolomea msanii. Ushauri wako ni nini kwa wasanii na ushauri wako kwa management za wasanii?
Wasanii kwanza watafute watu sahihi kwenye timu zao, kwa gharama yote brother, kwa sababu huwezi kuwa unaitaka milioni 100 ya promoter wakati meneja wako yeye anaenda kusign deal hata clown yana. Mimi wewe sikupi. Yaani mimi ndo promoter. Meneja wako anakuja na bajaji pale, anakuja na boda, anakuja na request na kushusha thamani. Wajitahidi kutafuta timu za watu sahihi. Zamani unajua ulikuwa ukimzungumzia Harmonize, ulikuwa unamuona Diamond nyuma, ulikuwa unamuona Sallam SK, watu majeuri, si unaelewa?
Wana hela.
Yaani yule Salamu ana manini haya, ana kampuni ya usafirishaji, ana ma transit haya malori karibu hata 200 huko ana own. Wewe Salamu unamwambia nini? Uje umletee show zako za milioni 10, anakuambia Harmonize kaa pale. Lakini Harmonize anaangalia, hii milioni 10 nikichukua namfanyia Kajala shopping, naenda kununua vitu kwenye friji naweka. Sasa unamwambia nini? Kwa angalie kwanza timu ya watu sahihi, timu ya watu wenye sauti. Kama unakumbuka kuna kipindi ilikuwa kwenye harusi nafikiri, sherehe kwenye vibao kata, Diamond alikuwa anamkamatia dada gani, naomba nimhifadhi, alikuwa anacheza mziki, yani sijui nani Swahili, alikuwa anapigwa yani si godoro kile. Diamond akawa anacheza na mwanamke, uliona Salamu alichomwambia, nimwambia wewe kaa pale. Diamond akampa tano yule mwanamke akaenda kukaa. Unatakiwa uwe na watu kama hao. Yaani mtu ambaye anakuambia oya, ukichelewa tiketi ya ndege skati nyingine. Na wewe ni msanii una hela zako. Lakini meneja anakuambia oya, ukichelewa tiketi ya ndege Skati nyingine hii show tuna cancel. Umeshalipwa milioni 400 500, unaweza cancel show kwa sababu umechelewa. Leo kesho una safari, hutakiwi kulala na mwanamke. Watu wanatakiwa kuwa na managers wa hivyo. Wanatakiwa kuwa na managers kwanza ambaye hata kama umemzidi hela, lakini anaye kwa kuna vitu amekuzidi. Inawezekana Diamond alimzidi pesa Sallam SK, lakini Sallam alikuwa amemzidi exposure. Diamond alikuwa na nini? Una hela, una exposure. Sawa, mimi nina hela, namtaka Chris Brown nampatia wapi? Lakini Mendes inawezekana alikuwa hana hela zile za Diamond, lakini alikuwa na watu. Oya Flavour namtaka Breeze. Oya P Square namtaka Breeze. Oya nani nani namtaka ana yani ana managers wale wakubwa au washikaji zake nje huko ambao bana mimi namtaka Neo. Neo anapiga. Sio alikuwa anaelezea pale jinsi alivyomconvince Neo kumleta Bongo, kamlipia hoteli $2,000 kila siku. Asa meneja wa Chino ana uwezo wa kumlipia msanii $2,000. Yani sio kwamba nimemtajia Chino kwamba nimemdharau. Yani ni mfano. Meneja wa Chino anaweza aka force collab, amconvince msanii, amlipia hata 800,000 kwa siku alale. Kwa hiyo unatakiwa uwe na watu pafu. Sio meneja wa Chino tu, nisimseme Chino hapo, Chino akaeka hard feeling. Meneja tuseme meneja hata labda wa Mbosso, nisiende mbali, au meneja wa Mario ana uwezo wa kumchukua msanii akampeleka akamlipia $2,000 3,000 kwa siku, kisa ana force collab na msanii wake. Haiwezekani, hayupo. Yaani kwa hiyo wale wako na mameneja ambao oya sikiliza, oya mfusie bwanangu hoteli hata ya 50 huyo. Hapo ndo msanii kajipapasa kachukua hela, oya mfusie mwanangu. Oya sio loko, angalia angalia asinza hoteli hivyo, wana bageni bageni. Lakini umemuona Sallam kamchukua Neo afu kaenda naye club. Si umeelewa? Bili zote akawa analipa yeye. Unaambiwa mpaka msanii anaondoka. Imetumika kama $20,000. Sasa bro, kama $5,000 ni milioni 14, $20,000 milioni 60 nao kwa milioni 70 ametumia kwa ajili ya kuforce collab. Lakini you never know ile pesa ilirudi wapi. Sababu hiyo story sijaisikia mpaka mwisho. Lakini natamani kujua ile hela ilirudi au haikurudi. Lakini imerudi kwa sababu milioni 60 ni pesa baada ya ile I want to marry you, marry you ilivyotoka. Simba kafanya show ngapi?
Nyingi.
Kali nje ya nchi wanalipa mabilioni huko, mamilioni mia ngapi? Kwa hela yake ilirudi.
Sawa sawa. Tumezungumza mengi sana Kalisa, na umechambua mengi sana kusema masuala mazima ya muziki na kila kitu pia. Wasanii ni wengi, tukisema tuchambue mmoja mmoja hatutomaliza. Yeah, sawa. Nataka utoe kauli yako ya mwisho kwa Vanny Boy Rayvanny, na unamhasa nini hasa kwenye tasnia yake ya music?
Cha kwanza Rayvanny mimi ni msanii ninayempenda sana. Nampenda sana. Ni mmoja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa sana. Rayvanny ni msanii ambaye anaweza kaimba piano brother, noma. Rayvanny ni msanii ambaye anaweza kaimba mapenzi, noma. Rayvanny ni msanii ambaye ana uwezo wa kufanya chochote. Mnyamwezi ana hela. Juzi sisi tuambia analala rooftop, anakula upepo wa Mungu. Sio anatembelea Rolls Royce. Rayvanny ana G-Wagon. Si unaelewa? Kwa ni msanii aliyofanikiwa sana. Ni msanii aliyofanikiwa. So sisi mashabiki zake tunapenda kuona hayo mafanikio yake yakiendelea. Yaani mimi napenda kuona Rayvanny yuko pale. Yaani mimi napenda nikizungumzia kwamba Big 2, Big 1, Big 3 Rayvanny awepo pale. Kwa sababu yani hizo nini anazo, sifa anazo. Lakini sasa hivi kuna namna tu mambo yake hayaendi sawa. Kwa mimi namshauri aangalie timu ya watu sahihi. Aangalie kama alishawahi kuteleza. Unajua brother, kwenye maisha unaweza usifanikiwe. Unaweza ukawa una struggle. Ulikuwa poa kipindi fulani ukawa una struggle kwa sababu labda manunguniko ya mtu fulani. Angalia hawa kina Mac Voice. Mimi sikuwa naona haja ya Rayvanny kubaki na account za Mac Voice yule pale. Hata milioni 2 kwenye account inawezekana hana. Unakaa na account yake wewe ya nini? Yaani Mac Voice tena ndo aanze upya kujitafuta kwenye muziki wake. Inakuwaje hapo? Inaanzaje hapo?
Rayvanny alishawahi kusema nyinyi mnaomzungumzia Mac Voice na nyinyi milikini wasanii muone ilivyo kazi.
Of course inawezekana Mac Voice alimkosea, lakini bado Mac Voice ni mdogo wake. Yaani no matter what, Mac Voice ni mdogo wake. Alafu pia yeye inatakiwa ajue.
Yaani the way jinsi ambavyo anatakiwa kumtreat Mac Voice ni kama kuna treat mtoto wa shule tu au unamtreat mdogo wako, bado ana vitu vingi vingi sana vya kujifunza. Ni wape hii. Unakumbuka kipindi Mac Voice katoka, alikuwa ashafanya collab zake za chochoroni na watu wake kabla hajatambulishwa kwa Rayvanny.
Ndio.
Alikuwa ashachukua hela za watu kwenye hizi hizi collab za mtaani mtaani hizi. Yaani Mac Voice alikuwa kwa Chege. Pale alipokuwepo palikuwa sio padogo. Kwa hiyo kuna kajina fulani kadogo Mac Voice hata mimi nilikuwa namjua before atakuwa kwa Rayvanny. Kulikuwa na kajina fulani amekatengeneza. So alichukua pesa za collab za watu wasanii wa kaliba yake. Lakini alipotambulishwa kwa Rayvanny, wale wasanii waliofanya naye zile collab walihitaji kutoa zile kazi kwa sababu wakiona huu ndo wakati sahihi, mshikaji yupo kwa Rayvanny. Sasa hivi mtu akiangalia KENDRICK featuring Mac Voice, mtu anaamini kabisa hii collab imefanyika, dogo yupo kwa Rayvanny. Na kipindi kile Simba alikuwa anamsupport pia sana Mac Voice. Unakumbuka huyo msanii alivyoachia hiyo project, Mac Voice alimjibuje? Alimwambia, oh, mimi ni kila kitu sasa hivi kwenye mziki na nguvu kubwa, naweza nikafanya kitu chochote. Si unaelewa? Kwa hiyo umeona akili ya Mac Voice kipindi hicho alihisi kuwa kuwepo pale kwa Rayvanny amemaliza kila kitu. Kumbe hakuwa amemaliza kila kitu. Ndio maana hata Rayvanny namwambia alitakiwa kumtreat yule dogo kama mdogo wake, alitakiwa kumwelekeza vitu vingi. Na Mark alitubu akasema kama kweli brother nimemkosea, by any means anisamee. Kwa alitakiwa kukaa na kumwelewesha kwamba mdogo wangu hatupiti huku, hatupiti huku, maisha yako hivi na hivi, hivyo tu. Alitakiwa tu kumwelewesha, yani hakuna namna. Mimi sasa hivi siongei na Chief God Love.
Ongea kabisa, ongea naye.
Na ni brother yangu, ni noma sana. Yani
Ninachojua pia ni Chief Love ni brother yako.
kama kuna watu ambao wamenisaidia sana kwenye maisha yangu mimi ni Chief.
Okay.
Chief alishawahi kuni, yani mimi Chief, yani wherever. Chief mimi alishawahi kunitumia pesa nyingi sana brother. Pesa, yani kuna kipindi damu zangu mimi na yeye zilikuwa zimekutana. Kuna kipindi karibia kila siku alikuwa anaweza kunitumia milioni au 800,000.
Kila siku
Kila siku. Wewe kuna kawiki fulani, sijui kwa kamwezi, sijui kale. Oya nimeokota wewe. Paka mimi nikikaaga hivi namwambia brother, umeona hii TV? Nguvu yako hii. Hela yako. Namwambiaga licha ya yeye kuwa amenunia, namwambiaga, brother, umeona hichi kitanda? Hii hela yako. Umeona hii friji yangu? Hela yangu. Yaani vitu vingi nilivyoanziaga maisha mimi. 90% alinunulia Chief. Sio kwamba alinunulia kwamba nakununulia, alikuwa ananipa hela yeye. Yaani tulikuwa tunapiga mishemishe. Ananipa hela ambayo si deserve, yani ananipa hela nyingi kuliko kazi ambazo nafanya. Lakini umeona sababu ya mimi na yeye kutokuongea, nilimwambia ukweli. Akaona kama si deserve kumwambia, lakini nimwambia ukweli. Brother, hukutakiwa kuchukua account ya msanii wako huyo Tigan. Tigan bado ni msanii mdogo anajitafuta, mrudishie vitu vyake. That it was a point.
kama umekosea.
Kaona kama nimekosea kwamba kwa level yangu sitaki kumshauri kitu chochote, lakini nilimwambia ukweli. Wewe kwa level yako wewe tajiri, huyu anahangaika huyu kama mimi huyu anajitafuta, mrudishie vitu vyake apambane. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, mimi nishagombana na watu, nishagombana na Marioo kumwambia ukweli. Wewe ni msanii mkali ila mzidi Simba. Akamind. Lakini umemwona yule smart ana akili zake timamu. Mbona fresh.
Sasa hizi mnaendelea tu safi.
Mi Makabila nishamwambiaga brother, wewe ni msanii mkali nini kila kitu, Mnyamwezi nini, punguza Uswahili. Kuna vitu tu vitokea. Akanimind. Brother yangu Chino noma kabisa, yani tumeaso naye. Tushai kugombana. Sasa nikamwambia tu kweli, brother, acha kitu fulani kibaya kitakuharibia. Sijui wewe utachukuliaje, lakini mimi nakwambia, si umenipa chance kwenye maisha yako? Mimi nakushauri. Yani kwa sababu unajua mimi pia, yani siwezi kuja tu kukushauri tu. Lazima tuwe na hizo tamaduni. Kwamba mdogo wangu hichi kikoje? Ehe, sasa kama ushawahi kunipa hiyo chance ya mimi kutaka kusikia maoni yangu, basi hata siku nikikwambia maoni mabaya pia yachukue.
Yani sio kila siku nitakwambia wewe vitu unavyopenda wewe tu. Unaweza kunitumia nyimbo, bwana hii sio kali. Sasa useme nimekudisrespect.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba kwa yeyote anayekuhisi wewe ni chawa wake, basi ipo siku ukimwambia mabaya yapokee kama anavyopokea mazuri.
Ndio maana nakwambia Diamond he the best. Mimi ndio Wasafi naanza ile pale baada ya kurudi. Si live yao ilikuwa mbovu. Mimi pekee ndo nilimwambia Simba. Yaani nilikuwa nimetoka kufuturu kwake mwezi mzima. Yaani mimi nilikuwa nafuturu kwa Diamond ujue. Lakini Wasafi ilivyokuja kuleta madhaifu, mimi ndo mtu wa kwanza kuandika kwamba Wasafi mmemwangusha Diamond. Yaani kwa mlivyokaa kimya afu mnarudi live mbovu. This is unprofessional. Mmekosea. Timua kazi. Wamezingua. Mimi ndo mtu wa kwanza. Na post yangu mimi ilichukuliwa ikapelekwa kwenye group lao la ofisi. Simba analalamika, wewe angalia hivi nini, mbona mnaniangusha?
Mbona mnaniangusha?
Wakaja wakaandika watu wengine wengi tu, wakaja wakaandika the situation. Mimi ndo nilimwambia Simba show ulofanya Mwanza, ilikuwa Mwanza. Show ulofanya Mwanza ilikuwa mbovu. Nimwambia Simba. Bosi akanipigia, akamwambia hapana bosi, huo ni mtazamo wangu mimi. Yaani wewe umeona ushikaji wenu so issue.
Upokee tu.
Yani kwa sababu mimi nampenda Simba, yani mimi ni shabiki wa Simba. Yaani mimi ukinichana na mimi ni Simba, yani mimi ni Simba. Yaani namkubali Simba. Lakini kumwambia ukweli, namwambia ukweli na Simba anakubali. Simba wenyewe, yani unajua kwa nini Simba anafanikiwa? Simba kila siku anasema hakuna mtu anaweza akaamka tu akaja kuambia Kendrick wewe sio mtangazaji mkali. Lazima kuwe na viashiria. Lazima kuwe na kitu ulifanya ambacho yani akirelate na kuona wewe sio mtangazaji mkali.
Kweli.
Alafu Simba na kauli yake moja anasemaje? Hakuna mtu anaweza akakupiga kwenye mazuri. Mtu anatafuta mapungufu. Diamond alifanya show kali sana Mwanza. Kali, lakini watu wake wa nini? Watu wake wa live streaming ndo alimwangusha. Mimi nikamwambia noma, yani live band kali, lakini watu wako wa live streaming walikuangusha. Watu wa enjoy show ni watu ambao walikuwepo eneo husika live.
Live pale pale.
Sisi ambao tulilala tunasubiri show yako, very disappointment, umetudisappoint. Nimwambia haya, show inayofuata fukuza wale wote wale wote walikuwa nani, kachukua kampuni ya kurusha live.
Live streaming ndio kafanya
Watu hawajui tu, watu hawajui alichukua si kampuni gani, si ni kampuni inahusika na urushaji wa live, ndio kaichukua kaenda nayo. Very fantastic, best of the best, top of the top, noma mpaka leo. Wewe umeona kuna mtu analalamika show za Diamond?
Hapana.
Huyu analalamika kichaa. Nimemwona jana kakangu Armando. Anasema oh show sijui hazina ubunifu. Hawa tuishie hapo tu. Yeah. Ubunifu gani? Kwa sababu Simba ashafanya kila kitu.
Wataka ubunifu wa kuingia na kibanda cha mkaa labda na baskeli.
Asa Diamond ashafanya sana. Afu hayo mambo ya Rayvanny. Hayo mambo ya Rayvanny. Rayvanny mkali sana wa seti. Diamond ashafanya, Diamond ashaingia na helicopter da live kipindi hicho. Brother noma. Diamond nini hajafanya? Unaenda mbali. Angalia Diamond ya Forever, albamu yake ya kwanza ya Diamond, Mlimani City. Fantastic, best of the best. Kipindi hicho hamna hata hizo nini hizo nini hizo. Hamna hata mambo ya globalization haya ambayo tuko nayo sasa hivi. Angalia kila wimbo ulikuwa na seti yake. Akipenda moyo wangu Mnyamwezi, akipenda nitarejea, kava uchafu. Si unaelewa? Diamond hajafanya nini kwenye nchi? Hajafanya nini? Yaani Diamond hajafanya nini? Kashafanya kila kitu kwenye nchi. Kila kitu. Na mimi sina cha kumlaumu. Ila tu sehemu ya kumwambia kwamba kitu fulani hakiko sawa, unamwambia. Lakini kwenye swala eti Diamond hana creativity, unataka creativity gani? Kila kitu kashamaliza bro. Kuvaa suti kashavaa, kava shava boxer. Hivi hajafanya nini yule?
Shambata jukwani na boxer tu akaperform.
Wewe Diamond hajafanya nini kwenye nchi hii? Wewe Diamond, wewe Simba Day pale. Noma. Oh, Simba. Diamond hajafanya nini? Wewe unataka afanye nini? Mastage makali. Diamond kaanza kufunga stage kali miaka 10 ya Diamond. Kigoma kipindi kile mimi najitafuta mdogo.
Ndo naanza kazi, tunaenda Kigoma kwa train. Just angalia the creativity. Wote tumesafiri na train. Tunakula bata train ina kuna bewa zina bar. Kuna bewa ni club. Kuna bewa zina vibao kata. Nani kafanya hivyo brother kwenye nchi hii?
Ikashutiwa mpaka nyimbo umuhimu kwenye train.
Nani kafanya hivyo? Nani kafanya hivyo? Eka eka za Diamond nani anaziweza nchi hii? Kwa hiyo ukisema Diamond hana creativity, labda wewe bongo wako ndio umechoka, kwa sababu yeye ashafanya kila kitu.
Almando.
Ah, kakaangu yule labda ameanza kumfuatilia Diamond juzi.
Pengine anatamani kuona ile creativity ya mwanzo iendelee kurudi.
Kitu gani? Ah, yani unajua, ngoja nikwambie. Wewe usije ukaniambia tu kwamba kameramani wako mbaya. Njoo na engo bana, kameramani wako mbaya. Huku anashuti hivi, anashuti hivi, anatakiwa afanye hivi. Ndo mimi naona ndo ushauri mzuri.
Pengine ndo anaweza akatuelewa.
Njoo na strategic oa. Wewe mtangazaji mbovu kwa sababu una ara, una elo. Kwenye elo unaweka ara, kwenye ara unaweka elo. Jirekebishe. Sasa lakini ukija ukaniambia wewe mtangazaji mbaya, sasa kwenye nini?
Sikuelewi.
Sikuelewi kwenye nini? Yaani kwenye nini? Yaani niambie nini? Yeye aseme hivi, aboreshe show zake, afanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mama unaanza kusema sijui si Bana Boy, si show ya Bana Boy. Sijui wewe. Wale watu wameendelea. Kila show anachukua watu wapya, waati wa nini wa nini. Kila mtu anakuja na mawazo yake mapya. Lakini Diamond ndo hao kina Fumbo wapo kila siku.
Tunakuwa nao.
Wapo kila siku kwenye show zake. Kwa hiyo hata anachokifanya anajitahidi. Bado si hatujafika hizo level. Kwa hiyo unataka afanyeje? Kama Rayvanny hivi, Rayvanny insure set. Msanii, kuna msanii anatengeneza set nzuri. Rayvanny anatengeneza swimming pool Mbeya.
Kumbuka hiyo.
Rayvanny alishawahi kupanda na mbuzi Mtwara. Mbuzi yani vile vinyumba vile vya asili.
Banda vile vya asili.
Wewe Vanny Boy. Na wewe kusema mimi namchukia Vanny Boy na kushangaa kwenye lipi? Sababu yani jamaa mimi mahangaiko yake Rayvanny alishawahi kuzima muziki na ngwa na wapi wapi Ruangwa.
Story yake unayo.
Anafanywa fifth na mimi nipo pale na edit. Yaani unaniambia wewe, yani namuelewa. Ni mwanangu, nampenda. Nampenda yule msanii, naelewa mafanikio yake, hustling zake. Sasa unakuja kuniambia mimi simpendi, simpendi vipi? Unasema Diamond aongeze ubunifu wapi? Sema afanye nini? Sema. Ndio msanii sasa hivi anatembelea private jet. Ndio msanii mwenye sio yake, lakini anayo sehemu zote, hata akielewa akisema anakuja kuona mdogo wangu anakuja nayo. Uhakika.